Karibu tena katika Trauma TZ, na leo nataka nigusie kidogo kwamba afya ya akili inaanza katika miaka ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo naomba nizungumzie afya ya akili katika miaka ya awali ya maendeleo ya mtoto. Katika kipindi kile mtoto pia asipopata mahusiano chanya ni rahisi kupata changamoto ya afya ya akili. Ila sema tofauti ya kiumri au kwa sababu ubongo wake unaweza kunyumbulika sana, huwa mara nyingi huwezi kukuta mtoto wa miaka 3 au 4 amejinyonga. Lakini hiyo haimaanishi kwamba huwa hapati changamoto za afya ya akili, ila ni kwa sababu ubongo wake unanyumbulika sana, kwa hiyo uoga unampa uwezo wa kubounce back, wa kujenga ustahimilivu. Lakini yale madhara ambayo yatamwathiri mtoto katika ile miaka ya mwanzo yataendelea hadi utu uzimani na yataleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo utajuaje kwamba mtoto ana changamoto ya afya ya akili? Utaona vitu mbalimbali, tabia mbalimbali ambazo hazikubaliki ambazo anazifanya, au utaona ana utundu fulani, au utaona anafanya vitu ambavyo sivyo unavyomwelekeza na anavyofanya ni tofauti. Hapo ujue kwamba changamoto ya afya ya akili huyo mtoto anayo na anahitaji mahusiano chanya. Ubongo wa binadamu umeumbwa kuwa na mahusiano chanya. Kwa hiyo mtu anapopata mahusiano chanya, na hasa mtoto, inaleta ule mfumo wa tahadhari kutulia, na unapotulia anaweza sasa kufanya vitu mbalimbali au anaweza kuendelea kukua katika ile pace au kiwango ambacho alipaswa kukua. Lakini anapokutana na vikwazo kama hizo tunasema toxic stress au adverse childhood experiences, zile kashikashi, umaskini, kuachwa mwenyewe muda mrefu, analia muda mrefu bila kupata msaada, hivyo vyote vinatengeneza mazingira wezeshi ya kuathiri afya ya akili. Lakini pia anapokosa chakula au analishwa vyakula ambavyo havina lishe, vyenye lishe vipasavyo, hiyo pia inachangia changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ni muhimu tuhakikishe ile miaka ya mwanzo, hasa miaka 5 ya mwanzo ya mtoto, anaandaliwa vizuri sana na anajengwa vizuri sana, kwa sababu hiyo ni msingi wa miaka mingine yote. Tukifanya vibaya katika kipindi kile, ina maana tunaathiri maisha ya mtoto. Kwa hiyo kuna wengine sasa wakiwa watu wazima, unaziona tabia fulani ambazo anazionyesha, ukirudi nyuma ukaangalia, utaona msingi wake ni ile miaka ya mwanzo. Kwa hiyo miaka ya mwanzo ni muhimu sana, tuwekeze miaka ya mwanzo ili tulete mabadiliko ambayo sisi wenyewe tutajivunia kwamba tumewekeza katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Karibu sana. Miaka ya mwanzo ni muhimu na afya ya akili inaanza mwanzo kabisa, tangu mtoto akiwa tumboni, lakini zaidi sana mara baada ya kuzaliwa, kwa sababu mtoto anapozaliwa ubongo wa mtoto hukua kwa kasi zaidi baada ya kuzaliwa, hasa miaka 3 ya mwanzo.